Chande, sikiliza moyo wako. Listen to your heart. Hicho ndio kitu muhimu sana unachotakiwa kufanya. Una uhakika unajua hoteli ambayo yuko sasa hivi? Eh?
Yeah.
Nenda, usiogope wewe mwanaume. Unaogopa nini?
Habari zenu?
Salama.
Habari yako mume wangu?
Kama te. Kwa mimi nikaparangana na ile issue kwanza.
Sawa.
Ah.
All the best.
Thank you.
Hivi Matei, kwa nini Chande ananichukia sana mimi? Nimemkosea nini?
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi najua ananichukia. Yaani hata hapa nimeingia tu, yeye katoka. Yaani hajafurahi kabisa mimi nilivyofika hapa.
Tabitha, ana mambo yake huyu ambayo wewe hayakuhusu kabisa, kabisa. Trust me. Yanamchanganya. Kwa nini unajishtukia hivyo?
Hata mbali na mambo yake. Mimi huyu hanipendi kabisa.
Anyway, tuachane na mambo. Unajisikiaje? Ulienda hospitali?
Sijaenda.
Ah. Okay. Kwa maana hiyo unaendelea vizuri sasa, sio?
Siendelee vizuri kwa sababu nitaendelea kuwa na hii hii hali mpaka nitakapokuletea mgeni wako baada ya miezi 9. Mbona ufurahi Matei?
Tabitha, I cannot lie. Siwezi kuwa mnafiki kwako. Siwezi. Nashindwa hata kuonyesha ile furaha. I can't. Unajua baada ya mambo yote haya kutokea, siwezi. Siombei mabaya, lakini naogopa kuonyesha ile furaha kwa sababu kinaweza kikatokea kitu kibaya baadaye. Alafu nikawa disappointed zaidi na zaidi. Sijui unanielewa.
Nakuelewa sana. Na siwezi kukulaumu mume wangu kwa sababu wewe ni binadamu na yote yaliyopita ilikuwa lazima una haki ya kutokufurahia. Ila tu nilikuwa napenda kukuahidi kitu na pia nakuhakikishia tumuombe Mungu. Sidhani kama kwa kipindi hichi kitatokea kama kile. Na mimi nitajitahidi kujilinda sana ili kila kitu kiwe sawa.
Yeah, uko sahihi, uko sahihi unachokisema. Na nafikiri tunatakiwa tumuombe sana Mungu katika hili. Sana sana. Sasa ninachokuomba tu kwa sasa, naomba uniorodheshe list yote ya vitu ambavyo unavihitaji au budget ambayo itakufanya katika miezi yote 9 hii utakuwa comfortable na itatufanya sisi kutimiza matarajio yetu ya wewe kujifungua salama.
Lawama, hakuna